Ya dola sasa. Mambo ya dola sasa. Na mpenzi mtazamaji wa Cheni TV, kipindi chako hewani kama kawaida ni sherehe yako. Na leo tuko Golden Jubilee na tumekutana na kitu hatari sana, watu wamedamshi ile mbaya. Hapa ni kati ya Abdul pamoja na Sala. Sala, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Umependeza sana ile mbaya.
Asante sana. Asante. Asante sana.
Sala, hii gauni umepata wapi? Umeshonesha wapi au umenunua wapi?
Hii gauni nimenunua kwa Wedding Lydia. Ametoa vitu vikali kama hivi unavyoniona. Na makeup amenifanyia Ravie. Nawashukuru sana kwa kunipendezesha usiku huu.
Hongera sana.
Asante.
Natamani au watazamaji wetu wa Cheni TV wanatamani kujua kwa mara ya kwanza wewe na Abdul mmekutana wapi? Swali gumu. Funguka mama.
Tulikutana tu njiani.
Wapi ilikuwa?
Tulikutana njiani tu.
Yaani njiani tu yani. Nani alianza kumwona mwenzie?
Yeye ndo alianza kuniona mimi.
Alivyokuelezea ulimwamini kwamba ni kijana kweli mwaminifu au mwanzoni hukumwamini?
Sikumwamini, ilichukua muda sana kumwamini kwa kweli. Ni vikwazo vingi tumepitia, mambo mengi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo hii tuko pamoja.
Vitu gani ambavyo unaweza kukumbuka ambavyo unavimisi kutoka kwa Abdul?
Abdul ni mcheshi, haboi ukikaa naye. Kwa hata akiwa amesafiri kikazi huwa na miss vituko vyake. Siboreki kwa kweli nikiwa naye.
Unamwambiaje?
Namwambia kwamba nampenda sana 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 sana. Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda katika ndoa yetu.
Mapenzi yenu, mahusiano yenu yamechukua muda gani mpaka leo ndoa?
Ni miaka 3.
Hongera sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Cheni TV, kipindi chako hewani, sherehe yako. Na sasa tunakwenda kwa bwana Abdul. Abdul, mambo vipi mheshimiwa Advocate Abdul?
Naomba nisimame mzee.
Sawa, simama, simama mkuu, simama mkuu. Advocate Abdul, habari vipi?
Salama kabisa.
Mambo yanaendaje?
Mungu ni mwema.
Ulitamani siku ya leo ifike, unaisemaje siku yako ya leo? Umeionaje? Imeenda sawa vile ambavyo ulikuwa unahitaji?
Kwanza namshukuru Mungu. Kwa kweli mimi kusimamiwa na Cheni ilikuwa moja ya ndoto zangu, na kiasi kwamba ilinilazimu nipunguze, nishushe, yani nibadilishe siku ili nimpate Cheni.
Badilisha siku.
Na nilivyompata kwa kweli nilifarijika sana. Na kweli leo amenifanyia kitu ambacho amazing yani. Namshukuru Mungu, sherehe imeenda vizuri. Imeendana na idea niliokuwa nayo kama watu wale wanywe na kucheza.
Tunatamani kujua kwa mara ya kwanza mtoto mzuri Sala, mpenzi wako, mke wako leo mlikutana wapi?
Sara mimi nilikutana naye Instagram.
Ndio mambo yalipoanzia.
Ndio mambo walipoanzia. Nakumbuka siku hiyo niliapishwa kuwa wakili. Sasa na dadangu mmoja anaitwa Monica aliposti picha yangu wakati naapishwa. Sasa akalike na kucomment. Sasa mimi nikaangalia kwenye page ya dada nikamwambia, dada huyu mbona simjui? Kwa sababu marafiki zake wengi namjua. Basi ndo hapo nipo mnanio. Yaani nimemuona Instagram.
Wapenzi watazamaji wa Cheni TV, kipindi chako sherehe yako iko hewani. Kama mlivyomsikia Abdul anakwambia kwa mara ya kwanza mke wake ambaye leo amefunga naye pingu za maisha wamekutana Instagram. Na nyinyi ambao mko Instagram mnasemaje? Baada hapo
Baada hapo nikaa na unajua kama vile ukiwa mtoto wa kiume unatakataka mtoto wa kike. Nikaa namuuliza dada, huyu nani? Mbona simjui? Kweli akanitambulisha. Alivyonitambulisha alikuwa na run na kipub kidogo hivi. Siku moja nikaenda kwenye sehemu yake ya biashara. Nikaa naangalia mauzo yanavyokwenda nini. Basi nikaa namdadisi dadisi, ananiambia. Sasa siku moja ikatokea akufungua pub. Nikamuuliza kwa nini kufungua pub? Alikuwa kwenye outing za hizo. Nikamwambia okay, kwa siku unauza kwa shilingi ngapi? Akaniambia kama 150,000. Nikamwambia haya. Nikampa 100,000. Basi sasa cha kushangaza nilimpa hela ili asifungue pub.
Nikaenda pub nikamkuta akafungwa, akasema okay, huyu kumbe ni mwanamke ambaye namuelewa za mpambanaji. Yaani aridhiki na kidogo ulichompa, anataka atafute. Kwa hiyo ndo ilivyoanza hivyo.
Sisi tunakutakia kila la heri. Katika nikiwapa kukupa nafasi ya kuwashukuru baadhi ya watu waliofanikisha hili jambo, nataka kumshukuru nani na nani?
Kwanza kabisa nashukuru wazazi wetu. Manake kuna muda bila wao tusingekuwa hivyo, kwa sababu kuna muda sio swala la pesa, hata ile baraka. Alafu napenda kuwashukuru shemeji yangu Edi, amepambana sana. Mwenyekiti wangu wa kamati Mvumo amepambana sana. Ndugu zangu na jamaa na wote walo, unajua hizi sherehe hata kama utakuwa una uwezo wa kufanya wewe mwenyewe, lakini bado unahitaji support. Support sio lazima iwe pesa, hata mawazo tu. Kwa hata wewe mwenyewe binafsi nakushukuru sana kwa sababu kuna vitu vingi ulikuwa unanielekeza, fanya hivi, fanya vile, mpaka tumefikia hapa.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Cheni TV, kipindi chako hewani ni sherehe yako, kama ulivyomsikia Advocate Abdul alivyojielezea vizuri kabisa. Basi sisi hatuna la zaidi ya kumtakia kila la heri na familia yake mpya ambayo anakwenda kuianza. Basi Mungu awabariki sana. Kila la heri mzee.
Asante sana.
Naam, endelea kuangalia vipindi kutoka hapa Cheni TV, kipindi hewani sherehe yako. Asante sana kameramani wangu Salum Mbogo, asante sana mpiga picha wetu Phili. Tunatakia kila la heri watazamaji wote wa Cheni TV, kipindi chako hewani sherehe yako. Barikiwa sana.